Fantakamna minhum, basi tukawaangamiza, tukawanakamisha. Nakama manake ni maangamizi. Fantakamna minhum, basi tukawaangamiza wale waliotangulia kwa ung'ang'anizi wa kufru, baada ya kujiwa na kilichoongoka tukawaangamiza. Mwenyezi Mungu anasema fantakamna minhum. Maangamizi ya zamani yalikuwa yanakuja papo kwa papo, hapo hapo wanakung'utwa. Lakini ziko hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizoomba kwamba umma wake usiangamizwe ghafla kama vile, wapewe muda mrefu mrefu zaidi. Na ndio maana unakuta wakati mwingine jambo lao linakwisha kidogo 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 kidogo, wanamalizika kidogo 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 kidogo, wanapewa kitambo kirefu, hawamaliziki ghafla, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba hilo ili wapate fursa zaidi ya kuongoka wao. Na ndio maana unakuta baadhi ya mambo kila yakibadilika, unaona mambo yanabadilika pole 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 pole, lakini unayaona mabadiliko, ile progress, maendeleo unayaona wazi kwamba hili linaachwa na hili linafanyaje, linafuatwa. Nitakupa mifano. Fantakamna minhum, tukawaangamiza. Fandhur, basi tizama, kaifa kana aqibatul mukadhibina, vipi ilikuwa hatma ya wanaokadhibisha, waliowaambia waongo mitume waliopelekwa kwao, waliowaambia waongo watu wa haki, waliokwenda kuambia nyinyi waongo, wazushi, Mungu hasemi hivyo, hamjatumwa na mambo kama hayo. Nini hatima yao ilikuwa? Walishindwa wote, wakaanguka. Historia inathibitisha hayo. Firauni ni mmoja katika watu ambao alikuwa mtawala mwenye nguvu sana. Namrud alikuwa mtawala mwenye nguvu sana, lakini dola zao zimesambaratika, zimeanguka, na zilikuwa kubwa kweli kweli. Nebukadneza alikuwa mtawala mmoja mkubwa sana, lakini dola yake ikadondoka. Kwa wale wanaojua historia ya Mashariki ya Kati wanajua dola hizo zilianguka. Kisra wa Iran alikuwa na dola kubwa sana, imeanguka. Na yeye ndo mtu wa mwanzo kudesign mikate ya Ajemi. Hii mikate ya Ajemi mimi na wewe tunakula. Hamaidi, unajua mkate wa Ajemi ule? Mkate wa Ajemi unaujua? Ule yeye ndo mtu wa mwanzo kudesign mkate ule tunaoita mkate wa Ajemi. Ukisema Ajemi mwingine Ajemi, ni yeye Kisra. Na alikuwa anakula yeye tu kwanza ikulu, halafu tena ndo kaanza kwenda kwa raia. Na lile tanuri lake wa kubandika pembeni hivi, alafu na kile kingoe kiovyo kwenda kuutoa kwa uchukua, yeye ndo aliotengeneza mikate ile. Na inatiwa yai kidogo nini na kuwa laini na nini. Na ndio maana mkate ule kwa Kiarabu unaitwa khubz Kisra. Ule unaitwa nini? Khubz Kisra. Na Ajem ni Irani, Uajemi. Ndio maana mkate wa Ajem, mkate wa Iran. Ajmi ndio alikotawala yeye Kisra. Na Kaisar au Kaiza alikuwa mtawala wa Roman Empire. Dunia wakati Uislamu unafundishwa, Qur'ani inateremka, ilikuwa imegawiwa na watawala wawili wakubwa, Kisra na Kaisar. Ulaya yote inamwogopa Kaiser ambaye ni Mtaliana, Roman Empire. Na Asia yote na Afrika inamwogopa Kisra, mtawala wa Iran. Hao ndio walikuwa wababe wa dunia. Marekani wakati huo lam yakun shay'an madhkura, hal ata ala al-insani hinu min ad-dari lam yakun shay'an madhkura, hajawa kitu kinachotajwa. Mjapani lam yakun shay'an madhkura, Mjerumani lam yakun shay'an madhkura, Mwingereza, Mfaransa, Mjerumani lam yakun shay'an madhkura. Wapo washenzi tu walikuwa dunia. Mwenyewe Mtaliana kwa upande wa Ulaya, Roman Empire, na mwenyewe Mwiran kwa upande wa Asia, Persian Empire. Ndio dunia ilivyokuwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta suratul Rum, Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha'u wallahu azizun hakim. Suratul Rum inataja vita vya Wataliana na Wairan, Persians. Wairan walikuwa na dola kubwa sana wakati huo, lakini imesambaratika. Hata hivyo wanajitutumua tutumua kama wanavyoonekana, lakini nao kidogo ni watu wana ukaidi fulani kwenye vichwa vyao. Mpaka leo bado kitu cha ukaidi ukaidi nacho kipo kichwani. Na Wataliana ni watu makhabithi sana, mpaka leo wana historia hiyo ya ukhabithi. Rekodi za kimataifa zinaonyesha kuwa taifa pekee duniani linalopungua watu ni Italy. Hawaongezeki watu. Nchi zote zinaongezeka watu. Kila miaka 10 watu wanaongezeka kwa asilimia angalau 3 kila nchi duniani. Lakini wao Wanapungua. Unajua kwa nini? Na kuna mtu amewatabiria baada ya karne moja Wataliana kama wanakwenda namna hii taifa lao litakufa, kwa sababu hawataki kuzaa, wanapenda starehe. Akizaa mwanamke mtoto mmoja anafunga uzazi, hawazai. Kwa hivyo matokeo yake wanaokufa wanakuwa wengi kuliko wanaozaliwa, inakuwa minus, sio plus. Tofauti na sisi tunaokufa kidogo kuliko wanaozaliwa. Takwimu za nchi za Kiafrika zinaonesha kuwa kila mwaka sisi tunazidi kwa 0.3, kila mwaka sisi 0.3 tushaongezeka. Sisi tunakwenda mbele, na ndio maana tunakuwa wengi. Wewe usende kwenye matakwimu ya kimataifa, jitizame wewe tu na ndugu zako mliozaliwa na baba yenu na mama yenu mko wangapi, halafu sasa hivi jichukue wewe na ndugu zako mna watoto wangapi. Usende mbali huko kote, matakwimu 0.3 sijui nini, international statistics, achana nazo. Jitizame wewe, mmezaliwa wangapi nyie kwa babako na mamako na kwa babako na mamako, halafu sasa anza kuhesabu watoto wa ndugu zako na watoto wako wewe. Litizameni hilo kundi, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkiuita ya nabiyu salamu alaika, ya rasulu salamu alaika, watakuja wangapi? Mmetoka kama fashfashi, imetoka moja kwenye bomba, zimeanguka 100 kwenye mchanga. Fashifashi kwenye bomba imetoka moja, zimeanguka 11 kwenye mchanga. Ndio tulivyo. Wataliana hawazaani, wanaendekeza tu ufuska, wanaingiliana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wanastarehe basi. Matokeo yake taifa lao linapungua watu. Ndani ya karne moja ijayo, wakifanya mchezo, taifa limesambaratika, hakutakuwa na taifa la Wataliana. Tumefahamiana vizuri hapo? Na taifa lilikuwa linatisha kwa ongezeko la watu lilikuwa China, wamefikia robo ya dunia. Yaani dunia yote ukigawa mafungu manne, fungu moja mpe China kwanza ende zake, halafu mafungu matatu tukae sisi tunagawana vipi? Jamaa yule alivyo. Na yeye sasa kazuia, akasema ukishazaa mtoto mmoja ufunge. Kasema kwa muda tusije tukafika tukawa nusu. Maanake kweli kama wao ni robo ya dunia, halafu assume kwamba kila mmoja kazaa mtu mmoja, sio shakuwa robo mbili? Sasa robo mbili sio shakuwa nusu tayari. Kwa hivyo at loggerheads, ukimweka Mtaliana huku ukamweka Mchina huku ukawalinganisha, utaona Mchina anakwenda juu kwa idadi, Mtaliana anakwenda chini kwa idadi. Tumefahamiana? Alafu sisi wengine tuko kati na kati. Tumeingia kwenye mambo ya uchumi kidogo na mambo ya dunia, turudi kwenye somo. Fandhur kaifa kana aqibatu mukadhibin, tizama vipi ilikuwa hatma ya watu waliokadhibisha, waliowapinga mitume na ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anatupeleka kwenye tukio kubwa la kihistoria, tuliguse kwa sababu linahusiana sana na maudhui aliyosema. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, na aliposema Ibrahimu kumwambia baba yake, wa qaumihi, na watu wake, innani, hakika mimi, baraun, niko mbali, mimma taabuduna, dhidi ya mnavyoviabudu, mimi na mambo mnaoabudu mbali mbali, siitaki shirki. Huyo Ibrahimu alayhi salam, baba wa tauhidi, abul anbiyai, baba wa manabii, mtu wa mwanzo aliyeanza mapambano ya ana kwa ana na watu wake katika jambo la kukataa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Si mchezo. Ndio maana Qur'ani inamtaja Ibrahim alayhi salam. Wa idh qala Ibrahimu, na aliposema Ibrahimu, li abihi, kumwambia baba yake. Baadhi ya wafasiri wanasema huyu sio baba yake mzazi, ni baba yake ami yake, baba yake mdogo aliyemlea, baadhi ya wafasiri. Lakini Qur'ani haijasema mahala popote kwamba si baba yake mzazi. Idh qala Ibrahimu li abihi Azara, alipomwambia baba yake anaitwa Azara. Wakasema tukifuata kwenye historia, Ibrahim baba yake si Azara, baba yake ni mwingine, kwa hivyo ni baba yake mdogo. Lakini haya ni mambo ya kutafuta kwenye tafsiri. Hapa Qur'ani imesema baba yake, ikiwa baba yake mzazi, ikiwa baba yake mdogo mkubwa aliyemlea, kwa vyovyote ni mtu anayempa heshima ya ubaba. Tumefahamiana? Na hakuna mjadala mkubwa sana, kwani ikiwa baba yake mzazi ndio nini? Haiwezekani kuwa baba yake awe kafiri.
Kwani Nuhu wanawe, mkewe, kwani Firauni na bibi Asia? La kuwa mtu jamaa yake wa karibu alafu asiwe muumini wala si kikwazo katika mapambano ya dini. Mambo hayo yapo. Kwani ami yake Mtume Abu Lahab, tena Qur'ani imesema kaangamia kabisa, tabbat yada Abi Lahabin. Kwa hivyo si tatizo kusema oh, alikuwa baba yake, sio alikuwa ami yake. Muhimu uthibitisho kwamba ni baba yake mzazi au ami yake. Kwa dhahiri ya Qur'ani haisemi kwamba ni baba yake mdogo. Idh qala Ibrahimu li abihi, basi tumefahamiana. Ingawa katika neno abi kwenye lugha ya Kiarabu linawezekana kuwa baba yake mdogo au baba yake mzazi, lakini hapa hakuna kinachobainisha kuwa ni baba yake mdogo, na dhahiri ya neno inakuwa ni baba yake mzazi.